Unaposikia V Money Vanessa Mdee Cash Madam, kitu gani kinakuja akilini mwako? Turudi nyuma kidogo, mwanadada V Money inasadikika kuwa ndo MTV VJs wa kwanza kutoka Tanzania na amewahi kupata chance ya kufanyia interviews wasanii wakubwa duniani kama Kelly Rowland, French Montana, Trey Songz, Mac Miller, Miguel, Lee Close pamoja na Ludacris. Baada ya hapo mwanadada V Money alirudi Bongo na kupata shavu la kuhosti mashindano ya Epic Bongo Star Search na Dume Challenge kabla ya kujiunga kwenye lebo ya B-Hits mwaka 2012 na akapata chance ya kushirikishwa kwenye ngoma ya AY iliyoenda kwa jina la Money, na baadaye akapata shavu kutoka kwa Ommy Dimpoz Omari Nyembo kushiriki katika ngoma yake iliyoitwa Me and You. Hapo ndipo mwanzo wa safari ya mwanadada V Money ilipoanza kutambulika kimuziki. Baadaye mwanadada V Money akaja kuachia ngoma yake iliyoitwa kwa jina la Closer iliyovunja rekodi ya kuwa downloaded zaidi ya mara 30,000 ndani ya wiki moja. Mwaka 2012 mwanadada V Money alipokuwa akitangaza kipindi cha MTV Base Meet and Music Premiere alipata tuzo kutoka kwenye taasisi ya United Nations Association of Young Professional for being an African Change Maker. V Money alijaribu kutupa karata yake kwenye kipindi cha BET 106 and Park lakini hakufanikiwa. Mwaka 2013 alihosti tamasha kubwa Afrika lililokutanisha wasanii wakubwa mbalimbali na DJs kutoka barani Afrika. Mwaka 2014 ulikuwa ni mwaka wa neema kwa V Money. Alifanikiwa kupata tuzo ya nyimbo bora ya R&B, kupata baadhi ya deals kama Switch On ya Airtel, Coke Studio Season 2. Pia alipata deal ya kuwa balozi wa Crown Paint Tanzania. Tarehe 27 Disemba alifanikiwa kupata tuzo nyingine Afrika iliyojulikana kama Afrima Awards na alishinda kwenye kipengele cha Best Female Artist in Eastern Africa Awards zilizotolewa Lagos, Nigeria. Lakini mwaka 2015 alipata shavu la kuwa balozi wa Samsung. Alijiunga na wasanii wakubwa wa kike Afrika kupinga umaskini. Mwaka huo huo V Money alishirikishwa kwenye jarida kubwa kutoka US lililojulikana kama Essence ambalo toka mwaka 1978 alikuwahi kushoot cover kutoka Afrika. V Money alifunguka kuhusu muziki na mambo mengine kuhusu yeye na Tanzania kwa ujumla. Pia star huyo wa Bongo Flava atapata shavu la kujiunga kwenye msimu ujao wa tamthilia maarufu ya MTV Shuga. Kupitia Instagram yake mwanadada Vanessa Mdee aliongea. Vanessa ataungana na wasanii wengine kwenye tamthilia hiyo akiwemo Sumbo Mbedule, Emmanuel Mutemo Ifenyi pamoja na Niki Mutuma. Na hiyo ndio historia fupi ya mwanadada Vanessa.
Kwa updates mbalimbali unaweza kusubscribe kupitia YouTube Hot Chamber TV. Pia unaweza kutupata kupitia Instagram pamoja na Twitter @hot_chamber.